Naam, bana, tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kuchenja mbuga na kipindi hichi cha Tiba Lishe. Kimsingi kipindi hichi kujua kila siku na lengo lake kubwa ni kukufanya ufahamu mambo mbalimbali ya kiafya yanayohusu afya yako. Sasa leo tunaambiwa ijue methi mboga ya majani inayotibu kichomi. Ijue methi mboga ya majani inayotibu kichomi. Methi mboga ya majani inayotibu kichomi. Anasema kichomi kinasababishwa na hitilafu kwenye mapafu. Chanzo chake kinaweza kuwa mashambulizi ya virusi, vijidudu, matatizo ya ukungu, minyoo na kuvuta hewa yenye sumu. Mara nyingi matokeo ya matatizo hayo huwa ni homa kali, maumivu makali ya kifuani na kupumua kwa shida kunakoambatana na kikohozi chenye makohozi. Tumia mboga ya majani inayojulikana kama methi. Mboga hii inatumiwa sana na watu jamii ya Wahindi. Zingatia kichomi kinapokuanzia tu, tengeneza chai iliyokolea methi. Kunywa vikombe 4 kwa siku bila kutumia chakula cha aina yoyote ila maji tu. Ili kuboresha ladha chai ya methi unaweza kukamulia maji ya limau. Endelea na tiba hii muda wa siku 3 mfululizo. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo Ndege, Dar es Salaam. Piga simu 0745900600 kupata maelezo kwa kina. Ama andika barua pepe drmandai.tz@gmail.com kuwasiliana naye moja kwa moja mtaalamu, au tembelea TV ya Dr. Mandai TV inapatikana YouTube channel. Mimi Bakari Su, endelea kuwa nasi kupata taarifa mbalimbali za tiba lishe.